Constable.
Hii hizo kenge zina haha, kenge zina haha na akaunti zangu, zina haha na akaunti zangu kwenye hivi. Unajua sasa siwezi kutagi, nimeambiwa mpaka siku kadhaa naweza nikawa naandika na tagi whatever something like that, lakini isoli nitatagi peji zangu zingine, muendelee kuzifuatilia kama kawaida, wapenzi wangu. Ni mbamanzo, ni mbamanzo na bomu titititi la nyukilia na bomu kanganganganga la nyukilia na bomu tu tu la nyukiki na bomu bum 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 la nyukilia. Yeah, yeah, yeah. Let's go. I'm Rachel D VIP. When you fucking me, bitch, I'm gonna fuck you back. I don't play with the stupid bitch. Go look your mirror before you talk to me, bitch. Ha. Mm. I'm dangerous, bitch. Don't play with queen. Yeah, don't play with queen. I said tena VIP. Yes, I'm VIP for real. Yemani bomuka. Ga, gi, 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 gi. I'm Rachel D VIP. Mm. When you fucking me, bitch, I'm gonna fuck you back. I don't play with the stupid bitch. Go look your mirror before you talk to me, bitch. Come on. I'm dangerous, bitch. Don't play with queen. Don't play with queen. Don't I say VIP. God, yeah, I'm VIP. For real, for real. Inayejiita sijui Samia Cup, sijui Samia Mavi, sijui Samia Mkojo pale GSM. Na kama nilivyowaambia, GSM ni ya Jakaya Mrisho Kikwete. GSM ni ya Jakaya Mrisho Kikwete. Na mnajua kabisa Samia ni maraya au ni changudoa wa Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa basi, hapo sijui GSM kuna Samia Cup. Nani kasema? GSM ni ya bwana yake, ni ya Jakaya Mrisho Kikwete. Halafu Samia anajifanya kwamba afanyia Samia Cup. Si usenge huo? Watanganyika, msiangalie mambo ya kipumbavu au mbwa kabisa. Msiangalie upuzi kabisa. Msiangalie hiyo takataka kabisa, msiangalie huo ujinga wa wasanii wa kipumbavu. Hao mbwa mavi ya kunuka, mavinguruwe hao. Wametusaidia nini? Watu wamepoteza watoto, wamesaidiwa nini? Watanganyika mwenye uchungu, mwenye akili timamu, msiangalie hivi vitu vya kipumbavu. Na hao wasanii wafe na mziki wao, hakuna kuwasapoti. Wasapoti nao makenge mayuvivi mavi ambao ni ma zero brain. Tunajua kabisa yaliyotokea. Umeona? Na ndio maana hao wasanii mavi hao maharisho, kitu kinachotokea kwa taifa hawawi na wananchi. Wananchi sisi ni wengi kuliko serikali. Watu walikuwa kujua kabisa sisi wananchi ndio serikali yenyewe. Sisi wananchi ndio serikali yenyewe. Tukisema no ni no, tukisema ndio ni ndio. Kama tunasema no alafu waliojiweka madarakani wanasema hatusikilizi, kuma mako zao mbwa kabisa hao. Eti kuna Samia Cup, si Samia Mavi, si GSM, kuma mako zenu. GSM ile ni huyo msenge baridi Kikwete mwenye mabomba ya kukunuka. Halafu Samia Cup ni chagudo wake mbovu, anayemtomba na kufira na juisi kamtomba. Jana katoma na Abduli. Sijui leo Smile kapiga miti, maana anatoma hadi na mbwa. Alafu nakuta kwa msa, twende sijui Samia Cup, mna akili timamu kweli nyewe vimburu? Zinawatosha kweli nyie kuma nyie mbwa nyie kabisa. Waji hilo tulizomeli Samia liuaji hilo liuaji. Liuaji hilo limaraya. Lichangu hilo lichangu. Liuza midawa hilo liuza mikokeni lo. Eti raisi. We nani alikuchagua kenge mweusi wewe? Nani aliyepiga kura yake zaidi ya kusema watu wameenda kukubamaza ukaenda kuwaua? Samia nakuuliza, nani aliyekuchagua? Watu wamekubamaza ukaenda kuwaua, kwa kuchukulia polisi. Mmeenda mmewaua Watanganyika, umewaua ndio, wewe ni muuaji.
Liuaji lione sura nzito kumamako kwenda huko kumara mama yako. Tanganyika mmewazika, mmewaua, mmewazika, wengine ni wazima. Na madokta walivyokuwa ni wapumbavu wajinga ambao wamesomea teknolojia yao ya kutibu watu, wakakubaliana nao wasenge polisi ambao sio hawana taaluma yote ya udokta, wakawaweka watu sehemu, wakafa wanajiona Tanganyika. Mtanganyika anaenda pale, damu zinamiminika, dokta nisaidie, analia mtu mpaka anakata roho pale. Baadhi ya madokta mwangalie watu usoni, mngetakiwa msimame kwamba hii ni taaluma yangu. Madokta na nyie mna mambo machafu sana mliofanya kwa Watanganyika. Madokta mngesimama kabisa na mikiapo ambacho mmeapa, msingetoa kwenye mstari mmoja. Angalia polisi wanapofanya, wanaua watu, wameambizana kuwa watu wanaua watu kwa pamoja. Nyie mngetakiwa mtibu wa Tanganyika, lakini mnaona sasa kilichowakuta ni madokta. Madokta hamjatibu Watanganyika. Mchengerwa ameua Watanganyika madokta 13. Hao ndio bana wanajulikana. Madokta hawakutibu watu, si mnanielewa? Madokta hawakutibu hao watoto. Halafu madokta 13 wameuawa, 8 Dar es Salaam, 3 Mwanza, hapo nani wapi mpakani pale ameuawa dokta mmoja. Na sehemu gani hiyo nimesahau nyingine, mpaka simu nyingine sina mkononi hapa, iko kwenye chaji. Madokta 13 wameuawa. Sasa fikiria, amkutibu watu. Kuna dokta akwambia alifuatwa kwao pale Mwanza, amefuatwa nyumbani. Kuna mwingine amefuatwa kazini, kazini kabisa, kafuatwa kazini. Alafu leo mnakuja tu hapo mnacheka cheka, tu block account za RACHEAL DANGWA, RACHEAL DANGWA ndiye anatubamanza. Sio kuwabamanza bado, kuwabamanza bado, heli bado, subilini mibamanzo. Unajua bomu nyie mtatafutana. Aka niko Japani, lakini bomu lazima liwabomokee kudadeki. Tanganyika msipohama, ninasema tena, Tanganyika msipohama, mimi nitatoka Japani nirudi Tanzania, nitajileta kabisa mzima mzima. Nimefika, nimekuja jamani, jamani, shingo hii hapa, shingo langu na vicheni cheni vyangu vya gold gold, hichi ni kikurudi kabisa. Hii ni real real gold. Hii ni pewa kwenye birthday yangu, kwenye birthday yangu hii nilipewa kwenye birthday yangu. Watu wanajua napenda sana, mimi napenda sana diamond na gold. Oh my gosh. Napenda kwenye birthday yangu sana. Wanagoga na nipa sasa nimeshawaambia sitaki jamani. Hichi ki gold. Hii gold nikiuza iko juu sana. Hii ni moja, unajua hii ni moja. Nifungia tu pamoja. Sasa kuna mwingine kibatu aka kwa mfano kama kaka moja, wewe nimevaa gold. Au kama aka hapa jamani. Au aka hapa. Au mnyororo. Au mnyororo. Tunaona ya. Jamani, hizi ni gold original. Original kabisa gold. Yes. Mupo kenge weusi kabisa nyie. Mnanijua, mnanisikia nyie. Mikokeni lisamia hilo. Meli zima limekamatwa na madawa yako ya kulevya. Leo hii unazingishia wakina Heche kesi, umemzingishia Lissu kesi, na bado umemkamata polepole, umemweka huko Kigamboni. Shetani wewe. Leo unauza midawa kulevya kwenda na muuaji. Hayawani, wewe ndio muhaini namba moja. Muhaini namba moja Samia, wewe Suluhu Hassan. Kuna muhaini zaidi yako wewe? Unaenda kulipa bilioni 300 really? Madawa yako ya kulevya achiwe. Ile meli madawa ya kulevya. Meli ni ya kwako, madawa ya kulevya ni ya kwako. Mpumbavu wewe na bwanako Kikwete wa Sengenyi. Mbwa kabisa kafiri nyi.
Mnatuonaga Tanzania vipi nyie? Halafu mlivyokuwa wapumbavu, wende wazimu, vichaa. Watu siku wanawake duniani. Kwani mnataka mpaka washangilie chama chenu mbwa yenyewe takataka kabisa? Eti mnaenda kuwakamata kabisa nani? Bawacha si Chawacha si Bawacha. Mnaenda mnawakamata wa Chadema huko, mnawakamata kamata. Watu wanashangilia siku yao ya wanawake duniani. Eti wamesema tuogopi polisi. Sasa polisi haogopwe na nani? Watu wanaogopa majengo, waogope nyewe akina nani nyewe mbwa takataka mafya kunuka nyewe. Yaani mkitaka polisi aogopwe, hiyo nchi itakuwa ni nchi ya namna gani? Polisi aogopwe, takataka mbwa kabisa, mahayawani nyewe mahaini. Polisi yani uogopwe kwa manani we mbwa kabisa. Mnakaa nyumba za hovyo, mshahara ma zero brain nyewe matakataka. Leo Samia anaenda kulipa bilioni 300 kwa madawa yake ya kulevya. Nyewe mnalipa bei gani kwa mshahara kwa mwezi? Kama sio 2000, 3000 nyewe polisi. Yes, mlipo 5000 nyewe kwa mwezi. Bilioni 300 zimeenda kulipwa kwenye madawa yake ya kulevya hayo. El Sava El Kwado. Rais El Kwado kachukua hiyo hela. Kapewa hiyo hela. Nyie mnalipwa bei gani kwa mwezi? Na mnamlinda, mnajifanya mnamlinda yeye. Baada ya kumbamaza. Sasa ngojeni niwaonyeshe jinsi ya kumbamaza au jinsi ya kuwabamaza hao. Ngojeni niwaonyeshe jinsi ya kuwabamaza. Bomu nililonalo lazima Tanganyika waikimbie. Lazima waikimbie. Ninawaambia ukweli. Mimi si kawizagi bomu langu ama nisubiri kesho, kesho kutwa. Ngoja nisubiri kwanza kesho, tusubiri kwanza inakuwaje? Bomu likija limekuja ndugu zangu. Bomu likija limekuja. Tusilaumiane. Nasema tena, wanu tusilaumiane, maraya mbovu. Wewe mwanaume wako nani Mchengerwa kaua sana watu huyo. Kaua madokta wengi sana, kaua wabunge. Nyie mnachekelea tu mnafurahi. Lakini zamu yenu inakuja kukimbia mtu mmoja baada ya mwingine. Mtakimbia. Hapo Dubai nyumba zenu nyingi sana nimeweza kuzifahamu. Au magorofa yenu kila mtu nimeweza kuyafahamu, biashara zenu. Mahotel, bars, makasino. Mimi jamani msicheze na mimi, mama yangu mzazi. Yaani sijui mama nizaga ni mangapi, I don't know. My mother, I don't know. Mimi sijazaliwa, mimi nimeshushwa kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu kanishusha duniani lecho nenda kawasaidia Watanganyika. Yaani nimeshushwa na Mungu, nawaambieni jamani. Mungu nashukuru kwa kunishusha vizuri. Watanganyika, muda wa kujivunia. Mtoto mzuri mimi nisiyekuwa na kasoro in out. Niko hapa mwenye shingo la upanga, mwenye pua la Kisomali, mwenye lipu denda. Ngoja niwaonyeshe jinsi ya kuwabamanza. Jinsi ya bomu la nyuklia linavyopigwa. Nyie si mnacheza cheza, mnawachekea chekea, mnacheza cheza. Ngoja niwaonyeshe jinsi ambavyo bomu la nyuklia linavyopigwa. Mnajua maana ya bomu la nyuklia nyie? Au mnasikiaga tu? Yaani fikiria hapo ndo nimekasirika, niko mwisho nilivyokuwa mzuri. Yaani hapo ndo nimekasirika, nikasirika ile Mtazamaji nakuita kwa mako zenu siwaiti, mimi nimekasirika. Na jambo langu na Watanganyika mlipokee mikono miwili na mingine mwanziwe kwa majirani. Si wanaropoka ropoka kwamba unajua, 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 ngoja uone mbamazo wangu. Mimi ni mtoto mdogo, nasema kila siku. Mimi ni mtoto mdogo sana. Sina kan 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 kan. Sina pum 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 pum. Sina piu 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 piu. Lakini nina mbamanza, nina mbamanzo, nina mibamanzo, nina lile bomu lile bomu lile. Kan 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 kan. Brrr, brrr. Huyo nani huyo, nani huyo? Ngoja muone bara langu le chodi.
Ngenye kumanyoko. Wale mashehe mlikuwa mnaniombea dua mimi. Hamalizi wiki huyo, hamalizi mwezi huyo, hamalizi siku huyo, mnachinja mpaka mbuzi, mpaka kondoo weupe, mnaita watoto wa watu, unajua ile kuswalia mtu mnaswali sijui masaa mangapi, watoto watu wanashindwa kunywa maji mpaka wengine wanazimika kwamba anamsalia Rachel. Wako wapi? Mbona siwasikii tena? Ameondoka mmoja baada ya mwingine. Wanaswalia mimi zile swala zimewageuka. Kuna ambao wamekuwa machizi, kuna ambao wamekufa, kuna ambao wameondoka, mmoja baada ya mwingine. Alafu ile ilikuwa naombewa dua ndo kwanza hata habari sina. Ndo kwanza nina boma ambalo natakiwa kulirusha juu kila nakatali kufunua. Nyie mashehe mswala semavi, njoeni tena mniombee dua kwa mama zenu. Njoeni mbwa nye, njoeni takataka nye. Mashehe kabisa, shehe anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, kuombea mema, kuombea mazuri. Sheikh hawezi kukaa na mwombe kwamba yule mtu afe. Hakuna dua ya kumuua mtu hata siku hii moja, haipo duniani. Eti akafa. Ni kupoteza muda, ni kukosa kazi, ni kukosa maarifa, ni maziro brain, mnakuwa kichwani kumejaa minyoo, mnawaza mavi kunuka nyi. Unapoteza muda kabisa, unakaa unamweka na mbuzi, umemning'iniza simu kichwa chini, eti tunamwombea Rachel Dangwa. Nani kasema? Mimi huyu. Mimi nikilala namwomba Mwenyezi Mungu anilinde na mabaya yawarudie mara 10,000 kidogo, pembe kune zote za dunia. Anayeniombea mabaya amrudie mara 10,000 kidogo. Anayeniombea mabaya apate swawabu, Mungu amjalie, amweke vizuri, aongezewe, alindwe, maisha marefu. Anayemwombea mabaya mimi, anayeombea mabaya hata kesho adidimie. Ndio Mungu amevyowafanya wale mashehe. Si mnaonaga ndugu zangu kwenye mitandao mashehe, huyu Rachel Dangwa, huyu Rachel Dangwa, huyu Rachel Dangwa, huyu Rachel Dangwa, mpaka wamechoka. Wengine ameambiwa wiki moja, wengine siku 5, wengine tunampa siku 3, wengine kasema maskini. Ina maana hizo takataka jamani, mbwa makafiri yamekosa kazi hayo. Huu ni kipindi cha Ramadhani, ni kipindi cha kumwombea mtu vizuri. Mwenyezi, hakuna mtu ambaye anamwomba Mungu akamwombea mtu kwamba anataka ni afya huyu si nini. Anaombaga vizuri. Mungu tuepushe dhambi, Mungu tusamee dhambi zote tulizo nazo, sijui ni na nini, lakini hivi ukiniomba mabaya mwenzangu anakurudia mara 1000 kidogo, 10,000 kidogo. Wataondoka watu wako karibu mmoja baada ya mwingine, unasema mbona nimwombea Rachel? Ile dua inakugeukia wewe na familia yako. Mnanijua, mnanisikia hivi? Mnanijua, mnanisikia? Mimi ni nabii original na sio fake, niliozaliwa na Mwenyezi Mungu vizuri, akanishusha kutoka mbinguni. Alinishusha Mwenyezi Mungu. Utasikia lione, lione. Nicheki vizuri afu niambie lione. Alafu niambie lione, niangalie kabla hujajiangalia wewe kwanza. Mtoto mzuri na maisha yangu, napigania taifa langu. Mimi Rachel Dangwa, mikokeni lisamia hilo. Meli zima limekamatwa na madawa yako ya kulevya. Leo hii unazingishia wakina Heche kesi, umemzingishia Lissu kesi, na bado umemkamata polepole, umemweka huko Kigamboni. Shetani wewe. Leo unauza midawa kulevya kwenda na muuaji. Hayawani, wewe ndio muhaini namba moja. Muhaini namba moja Samia, wewe Suluhu Hassan. Kuna muhaini zaidi yako wewe? Unaenda kulipa bilioni 300 really? Madawa yako ya kulevya achiwe. Ile meli madawa ya kulevya. Meli ni ya kwako, madawa ya kulevya ni ya kwako. Mpumbavu wewe na bwanako Kikwete wasengenyi. Mbwa kabisa, kafiri nye. Mnatuonaga Tanzania vipi nyie? Halafu mlivyokuwa wapumbavu wende wazimu vichaa. Watu siko nake duniani. Kwani mnataka mpaka mshangilie chama chenu mbwa yenyewe takataka kabisa? Eti mnaenda kuwakamata kabisa nani? Bawacha si chawacha si bawacha. Mnaenda mnawakamata wa Chadema huko, mnawakamata kamata. Watu wanashangilia siku yao ya wanawake duniani.
Eti wamesema tuogopi polisi. Sasa polisi aogopwe na nani? Watu wanaogopa majengo, waogope nyewe akina nani nyewe mbwa takataka mavya kunuka nyewe. Yaani mkitaka polisi aogopwe, hiyo nchi itakuwa ni nchi ya namna gani? Polisi aogopwe, takataka mbwa kabisa, mahayawani nyewe mahaini. Polisi yani uogopwe kwa manani we mbwa kabisa. Mnakaa nyumba za hovyo, mshahara ma zero brain nyewe matakataka. Leo Samia anaenda kulipa bilioni 300 kwa madawa yake ya kulevya. Nyewe mnalipa bei gani kwa mshahara kwa mwezi? Kama sio 2000 3000 nyewe polisi. Yes, mlipo 5000 nyewe kwa mwezi. Bilioni 300 zimeenda kulipwa kwenye madawa yake ya kulevya hayo. El Sava El Kwado. Rais El Kwado kachukua hiyo hela. Kapewa hiyo hela. Nyewe mnalipwa bei gani kwa mwezi? Na mnamlinda, mnajifanya mnamlinda yeye. Baada ya kumbamaza. Sasa ngojeni niwaonyeshe jinsi ya kumbamaza au jinsi ya kuwabamaza hao. Ngojeni niwaonyeshe jinsi ya kuwabamaza. Bomu nililonalo lazima Tanganyika waikimbie. Lazima waikimbie. Ninawaambia ukweli. Mimi si kawizagi bomu langu ama nisubiri kesho, kesho kutwa. Ngoja nisubiri kwanza kesho, tusubiri kwanza inakuwaje. Bomu likija limekuja ndugu zangu. Bomu likija limekuja. Tusilaumiane. Nasema tena, wanu tusilaumiane mara ya mbovu. Wewe mwanaume wako nani Mchengerwa kaua sana watu huyo. Kaua madokta wengi sana, kaua wabunge. Nyie mnachekelea tu mnafurahi. Lakini zamu yenu inakuja kukimbia mtu mmoja baada ya mwingine. Mtakimbia. Hapo Dubai nyumba zenu nyingi sana nimeweza kuzifahamu. Au magorofa yenu kila mtu nimeweza kuyafahamu, biashara zenu. Mahotel, bars, makasino. Mimi jamani msicheze na mimi, mama yangu mzazi. Yaani sijui mama alizanga ni mangapi, I don't know. My mother, I don't know. Mimi sijazaliwa, mimi nimeshushwa kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu kanishusha duniani lecho nenda kawasaidia Watanganyika. Yaani nimeshushwa na Mungu, nawaambieni jamani. Mungu nashukuru kwa kunishusha vizuri. Watanganyika muda wa kujivunia. Mtoto mzuri mimi. Nisiyekuwa na kasoro in out. Niko hapa. Mwenye shingo la upanga. Mwenye pua la Kisomali. Mwenye lipu denda. Ngoja niwaonyeshe jinsi ya kuwabamanza. Jinsi ya bomu la nyuklia linavyopigwa. Nyie si mnacheza cheza? Mnawachekea chekea, mnacheza cheza. Ngoja niwaonyeshe jinsi ambavyo bomu la nyuklia linavyopigwa. Mnajua maana ya bomu la nyuklia nyie? Au mnasikiaga tu? Yaani fikiria hapo ndo nimekasirika, niko mwisho nilivyokuwa mzuri. Yaani hapo ndo nimekasirika, nikasirika ile Mtazamaji nakuita kwa mamako zenu siwaiti, mimi nimekasirika. Na jambo langu na Watanganyika mlipokee mikono miwili na mingine mwanziwe kwa majirani. Si wanaropoka ropoka kwamba unajua, ngoja uone mbamazo wangu. Mimi ni mtoto mdogo, nasema kila siku. Mimi ni mtoto mdogo sana. Sina kan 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 kan. Sina pum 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 pum. Sina piu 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 piu. Lakini nina mbamanza, nina mbamanzo, nina mibamanzo, nina lile bomu, lile bomu, lile kan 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 kan. Brrr, brrr. Huyo nani huyo, nani huyo? Ngoja muone bara langu le chodi. Kenge kumanyoko. Ona yule kenga anayejitaga Profesa Mavi. Mavi ya chooni, msenga siye dinda. We msenge ni profesa ni kinyeo cha kuku. Choko msenge barini. Alafu najua mimi wewe sio type yangu. Hivi wewe unaweza yani mimi. Wewe Msenge baridi wewe naye. Don't. Me wakina Trump, that is my type. Wakina Dangote, Nigeria. Bill Gates. Ndio hivyo maana yake namaanisha. Akina Cristiano Ronaldo. Wewe mtoto unaniona, unanijua, unanisikia wewe. Na unajua mimi ni profesa, profesa, profesa Mavi, kichwa chenye kimekaa upande, kichwa nywele zimeyoyoma kipa. Mbwa takataka ndio hiyo, miezi 3 kodi ni hamna jamani. Unakaa nyumba za watu miezi 3 Canada hapo. Mdomo mkubwa pa, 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 kama unakunya. Msenge wewe. Leo umezalilika. Sema su nina yako. Kumamako msenge wewe kabisa. Eti profesa, Profesa Mavi. Wewe kuna Profesa Mavi anakaa anaropoka muda wote anatoa. Yuko po, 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 po. Wewe. Nikawa najiuliza huyu ni Profesa Kinyeo. Nikamwambia nyewe ule Profesa Kinyeo. Mimi niambie ni ukweli. Kuna mtu mmoja kaambia kaja kule baada Recho shikamo. Unisamee jamani. Kiingereza kingi unaweza kufikiri mtu kwamba na akili timamu. Hamna kitu kopo hata mia hana. Wewe unachekeza miezi 3 na kaa nchi za watu na umekaa nyumba ya mtu kabisa, mwezi umekatika miezi 2 huko mtandaoni tu unachamba vile utafuta hela. Hello. Hehe, tafuta kazi msenge wewe. Lo. Kumamako kabisa. Elon Musk yule ndo wangu. Elon Musk. Habari ndo hivyo. Kwa Tanzania yuko type yangu hata mmoja. Msije kuniambia Lugumi, mimi simtaki hata kumsikia. Na sije kusema kwanza kuhusu Lugumi, sitaki. Msiniambie vya hivyo. Nishaambia kina Trump huko bwana. Piga bomu linaeleweka. Elon Musk huko kina Dangote. Na kina Chris Ronaldo. Jay-Z love him as a brother-in-law kwa sababu Yosa, she's my best friend. She's not my friend, but I love her so much. Of course, I say that. Dre. Drake. Ndiyo nampenda. Yes. Sio napenda kwamba soma sijui nini. Hapana, nawapenda yani watu ambao napenda kubondi nao. Sio hizo takataka eti mimi niko kwenda nyoko. Abduli mwacheni pole pole jamani. Sasa pale Kigamboni anafanya nini pale Kigamboni? Kama sio kujitumia dhambi na huu mwaka mwezi wa Ramadhani. Pale Kigamboni anafanya nini? Mwacheni aende kwa familia yake kwa kweli. Mwacheni aende kwa familia yake. Maana yatakuja kuwakuta. Yatakuja kuwakuta ndugu zanguni. Ninaongea naonea mpaka huruma. Mwacheni huyo Tundu Lissu. Waacheni wote mliokamata mmeweka huko kwenye mahandaki, waachieni mpaka Morogoro, mpaka Morogoro kwenye mahandaki. Hapo nani Tanga kwenye mahandaki, waachieni watu jamani. Achieni watu. Hata mnatumia hela za kununua vyakula na vitu vingine. Wakati watu mngewachia wakaenda nyumbani kwao wakanunua vyakula na familia zao. Achieni watu. Mnapowatesa watu, nawaambieni ukweli. Mtakuja mteswe soon. Abduli mtateswa soon kabisa. Nani si Naongeaga jamani, muulize Mzenji. Mzenji nimempa warning sana kuhusu madawa kulevya. Nimemwambia sana hao makontena nani hao manani mameli ya Samia hayo. Kuwa makini. Maana mnapitisha hapo Kia, mnapitisha Zanzibar, mama pitisha wapi wapi bwana, mimi na issue. Kuweni makini, nitawachoma jamani, nitawachoma. Sasa nimewapiga za kichwa pa. Ilikuwa ndo pale. Haya yanaingia yanaingia yanaingia. Haya issue zote hizo. Oh. Sasa yako wapi? Milioni 100 hizi imetoa. Na wakati mngetakiwa kuzuia kabla kutoa milioni 300. Wanasema siku zote kinga ni bora kuliko tiba. Ukisubiri mpaka utibu utatumia gharama kubwa, lakini ukikinga maanake upati. Hinjiwe gizani lokumama. Mnajua hawa kunguru akina Kikwete na huyo mara yake huyo Samia changudoa wake. Ngoja niwaambieni, hakuna mtu asiyekuwa anajua kama Kikwete anauza madawa kulevya. Mikokeni, miunga, minini minini yote alikuwa anauza Kikwete. Mpaka Lissu Ali Kikwete alikamatwa kwa China. Lissu Ali Kikwete alikamatwa kwa China. China ukapewa mgodi mzima wa dhahabu. Chukwani mgodi wapo, mimi na hasara gani? Nyie chimbeni tu. Yaani furu kuchimba kuchimba kuchimba. Na ndio maana ukafanya mpango wa kumua John Pombe Magufuli. Mke muuza midawa nani Samia. Ukija bwanake Kikwete ndio ule Concord. Ah bwana we, tumbamaze huyu mtu. Ndio akamua John Pombe Magufuli ili wanafanya madawa. Ndio maana Magufuli alikuwa anasema kabisa, nilikuwa sitaki huyu Samia maraya mchafu awe makamu wangu wa rais. Nilikuwa silitaki maishani mwangu kote. Aliyemzunguka na waliongea huko pembeni alikuwa ni nani? Paul Makonda, mtandao wa Kikwete. Bwana wewe sina kusikiza sana eh. Kule bungeni pigilia bungeni. Pigilia bungeni. Tukimchukua huyu tu tunampa miaka 5. Yaani hiyo plan yao toka day one. Akimchukua makamu wa rais, mama yangu ameisha. Kwa sababu wakamuundia mbinu hizo. Ndiye akasema okay, utakuwa na ni mtu wa kwanza kumchagua kama rais mwanamke, hii utakuwa umeweka nini rekodi. Kumbe wanamdanganya baba wa watu maskini. Wao wana plani zao. Kwa sababu marehemu John Pombe Magufuli rais wetu alikuwa anataka ule msengo wa Zanzibar, Mwinyi yule choko. Yule choko wa Zanzibar anajua anauaga watu akili kimya kimya. Mama kozee. Msinubishe na mambo kwamba sisi sijui nimelipwa na nani. Huyo Sumai ndiye analipwa. Mwambieni, muulizeni. Amelipwa na kazi za watu hajamaliza. Kawasaliti wenzake. Nakwambia Abduli na Samia mjue. Kala ila za watu na kawasaliti na akakimbia. Ila mwambieni anatafutwa atakapopatikana popote. Kwanza atapigwa mboro za katani kufunua za matako. Atapigwa, si mfirwaji huyo. Atapigwa mboro za kutosha. Na hicho kichwa ndio kitakachotenganishwa kichwa na kiwiliwili. Tamaa alizonazo kupenda kulipwa lipwa ila huyo Sumai huyo. Nikiwaambia Sumai ndio kirusi chenu. Samia, msipotoa hicho kirusi matakoni mwenu huyo anakoatumbukiza na ambako ashawatumbukiza ndio ameni hiyo Tanganyika mtakimbia. Abduli, na kuhakikishia, nasema ukweli kabisa, hiyo Tanganyika mtakimbia, wakina wanu wote mtakimbia. Mimi sije kudanganya, hakuna kitu. Mimi ni Tanzania of course, lakini uongo, watu ambao karibu yangu wote wananijua, uongo kwangu ni mwiko. Sijawahi kudanganya. Siwezi kusema asilimia 200, lakini 99.9 sio muongo. Kasoro niseme moja, na kitu ambacho nitasema neno labda kama hili, lakini baadaye nitalifanya. Sipendi, nachukia uongo, na kama mtu ni muongo ni rafiki yangu, na kutupa kabisa na kufresh kwenye dustbin. Kwenye dustbin kabisa. Kitu ambacho nasema, kirusi chenu namba moja. Kirusi chenu namba moja ni huyo Sumai. Mwambieni pesa za watu amezokula na amewasaliti.
Anatafutwa, akikamata tafirwa kwanza, na kiwiliwili kitatenganishwa na mwili, kichwa kitatenganisha na mwili. Nawaambieni ukweli, anakimbilia sasa hivi, anawaambia machoko wenzie, blokini akaunti zake, blokini akaunti zake. Naona Abduli sio anafuatilia, najua sio anaangalia kitu gani, sijui vitu gani gani. Ngoja nikwambie Sumai, akaunti zangu hutoziblaki na kuzimaliza. Wewe ndo kirusi chao. Na Samia, acheni kuamini kabisa huyo takataka. Na Abdul huyo ndiye anayewauza kabisa. I'm telling you. Kama mtaamini mtajijua wenyewe. Kama Abdul kuendelea kumkalisha Mikocheni matakoni mwako, huyo ndo kirusi. Hilo ulijue na ulitambue hilo. Usipomaliza hicho kirusi, mimi huwaga sitanii. Siongagi kitu kwa kudanganyisha au kwa kufurahisha tu watu Instagram. Siongeagi kitu kwa kufurahisha. Mimi ninapigania ni sasa nikasema Abduli, bomu litakalo wabomokea, msije mkanilaumu. Msije mkanilaumu, msije mkanilaumu kabisa. Na wala msije mkanililia. Msije mkanililia, msije mkanilaumu. Wa kumshika na kumchinja itakuwa ni Sumai. Wa kumshika na kumchinja itakuwa ni nani? Ni Sumai. Na Abduli, usipokuwa na akili ukajikwamua kwa huyo mtu. Abduli, usipo Samia mkajikwamua kwa huyo kirusi mliye naye, mmeisha. Nawaambieni kabisa mmeisha. Mtalia mpaka siku Mwenyezi Mungu anakuja. I'm telling you guys. Niko serious. Ndio maana mnaona ninapohangaika na akaunti zangu. Nafikiri mnaona. Kwa nini nahangaika hangaika na akaunti zangu? Na kati kitu ambacho nilikuwa kuambia na kwa kukifanyia kazi. Kwa nini ahangaike hangaike na akaunti zangu? Na kati anajijua yeye ndio kirusi. Yeye ndio kirusi, kwa nini ahangaike hangaike na akaunti zangu? Kuhangaika na akaunti sio tatizo. Mimi hata kama zikihangaika akaunti mara 200 zikablokiwa, sina shida. Sio tatizo. Nitafungua nitawabamaza vile vile. Lakini bomu linalowajia. Oh my goodness. Mpaka napata kama kuwasikitikia fulani. Lakini siwezi kuwasikitikia. Siwezi kuwasikitikia maana mmeyataka wenyewe. Mkisikia kwamba mmeyataka wenyewe na bomu mlionalo mmelikaribisha wenyewe, bomu lenu mmelikaribisha wenyewe, kirusi mmekikaribisha wenyewe. Alafu mtu anakuja kuuliza kwamba kirusi kiko wapi wakati kama yeye ndio kirusi. Yeye ndio kirusi, alafu anakuja kuuliza kirusi ni yupi? Mkisikia maisha. Mimi naongeaga. Naongeaga, alafu likitokea Rachel alisema. Ninaongea, ninawapa kabisa ile kwamba hivi bomu linalowajia ndugu zangu sio la nchi hii. Katika mabomu yote ambayo nimeshayapiga halifiki hata ile therusi. Katika mabomu yote ya really ambayo nimeshayapiga, hiyo haitafika hata theluthi. Hilo ndo bomu la nyuklia. Nikisema bomu la nyuklia, lile lililokuja likapiga Japani hapa Yokohama, ndo hilo. Msitafute mchawi ni nani. Mchawi mnaye mwenyewe, mmemkaribisha matakoni mwenu. Huyo Sumai ndo kirusi chenu. Hilo sambana na kuzuia madawa ya kulevya. Na kipindi hiki cha Ramadhani, Samia we ni muuzaji madawa ya kulevya na Kikwete. Leo unalipa pesa meli ya chua madawa ya kulevya bilioni 300 kweli. Ila leo hii mtakiulima bangi tu. Kwa nini msiruhusu bangi? Bangi tu akilimapo Tanzania hapo, watu wanaenda kukaa miaka 100 jela. Nyie mnauza mikokeni hiyo miunga hiyo sijui vitu gani madawa yale makubwa makubwa hata majina siyajui jamani. Nimewakomeshelea mbali. Sasa basi hizo bilioni 300 ulizolipa zitakutokea puani. Bilioni 300. Madawa yaachiwe, yameachiwa tayari kwa sababu umelipa hiyo hela. Umesaini tayari, mkataba umeisha kwamba umelipa, kwa hiyo madawa yaachiliwe tu. Yeye ndiye anakokwenda. Abduli kaenda kulipa, wale wameona kwamba hawa kweli wana hela kulipa, tuendelee kwa Bamanza. Bilioni 300.
Aise, Samia muuza mikokeni na ushungi juu, natembega miguu imekupinda, huna hata aibu. Abdul na Sumai ndio alienda, walilipa hela ilikuwa haijatosha. Wale wa Arusha kama nilivyowaambia, alikuja Arusha mpaka Ikulu, mpaka pale walilipua ndege kutoka Arusha mpaka Ikulu, mpaka Ikulu jamani, wale wenye madawa kulevya Ikulu ya Dar es Salaam wameingia kabisa. Can you imagine rais gani kiranza shetani ibilisi kabisa wa mwisho wewe. Yaani wewe Samia wewe. Sumai mnajifanya nyewe wajanja. Sasa ngojeni niwaambie. Hii ni nyota nyingine, hii ni bara nyingine kabisa. Ukisikia barabara hii laini ya Kigoma ni nyingine. Nitawabamaza vibaya wewe mzenji. Nitawabamaza vibaya. Mtakimbilia kublock akaunti zangu kwa sababu naomboa vitu vyenu vya kuuza madawa ya mauaji, kutaka kuua watu na kuteka watu. Ila nitafungua akaunti, yani mwendo ni ule ule. Nawahakikishia mtakimbia nchi wa kina Samia, mtakimbia nchi. Bala bomu ni Ronaldo, mtakimbia nchi. Ngojeni muone.
Constable Kenya